Napenda sana mimi namaliza ushangilie sana. Kwa sababu Danieli alimtumainia Mungu wake sana. Shangilia Bwana. Amen.
Amen.
Twende mbio sana. Tunasema ya kwamba somo yetu ya asubuhi ya leo, katika maswali yako usitafute kushoto, usitafute kuume, jibu ni moja tu, ni shukurani. Nilisema katika kiingilio kama walimu wengi wazuri sana wenye upako, wenye ufunuo mingi wamepita hapa mbele, wamechangia mada wa mwaka wetu. Na katika ubao kwenye lukuta wameandika kusema ya kwamba, siwe Kiswahili kwa hapo sikuona vizuri, nani wewe e mlima mkubwa mbele ya Zorobabeli utafanyika kuwa bonde. Naishia tu pale. Mada yetu wala teme yetu ya mwaka iko formule, sio ndasema ya Kiswahili. Imetengenezwa namna ya swali ya mshangao. Donc le thème de l'année prend une forme interro-exclamative. Wewe nani wewe e mlima mbele ya nani? Ya Zorobabeli. Ni kama kujiuliza katika hali ya mshangao. Na nilisema kabla niingie kilindini kuzungumzia habari za Zorobabeli, kwa maana Zorobabeli ni mmoja mwenye alikumba wana wa Israeli katika uhamisho, sio kama ile deportation. Il a pris le peuple kuma deportation, akawatoa akaenda katika nchi ya ugeni. Na hawezi zungumzia Zorobabeli bila kuzungumzia Ezra, bila kuzungumzia Nehemia. Kwa wakati nyingine tutapata nafasi tutazungumzia habari za Zorobabeli, Ezra na Nehemia. Kwa leo tuishie kwanza kwa mfumo ya kichwa ya neno katika mwaka. Kichwa ya neno katika mwaka imechukua picha ya swali ya mshangao. Na kusumbua tena swali ya mshangao. Swali ya mshangao.
Swali ya mshangao.
Nisema leo uko sawa kwa Ekodime, niko mwalimu wa Ekodime, hivyo sisi tunafundisha kwa Ekodime. Ndio bana banaka. Si ndio? Sema warau kaka mara ni si ma probleme hizo, haiko ma probleme. Mada yetu ya mwaka inakamata picha wala forme ya swali ya mshangao. Banasema ya kwamba nani wewe mlima mbele ya nani, mkubwa mbele ya nani? Ya Zorobabeli. Mu français tungesema hivi, qui es-tu ô toi grande montagne devant Zorobabel. Na ikanisukuma niseme ya kwamba kila leo sisi kama wana wa Mungu tunakuwa na maswali maswali ndani ya maisha yetu, na yale maswali inalingana na mlima inayokuwa mbele yetu. Tunajiuliza nyakati nyingine, kwa nini jambo kama na hii yametokea? Kwa nini jambo kama na hii yamenifikia? Kwa nini tusie? Maswali maswali yamekuwa nyingi sana katika maisha yetu. Tunajiuliza vitu mingi sana, na kuna kwa wakati tunajiuliza na hatupate majibu. Na kabla niingilie habari za swali, nimesema ya kwamba umbo ya mada yetu ya mwaka unakamata umbo, inakamata forme ya swali ya mshangao. Swali ya mshangao hapana kukila kitu, ni swali ya mshangao kulingana na kibambazi tumeita mlima. Walimu wazuri sana wenye upako na wenye ufunuo walipita hapa mbele wakasema hivi, mlima ni kila tatizo, mlima ni kila probleme enye wewe na mimi katika maisha yetu ya kila leo tunaweza kupambana nayo. Donc mlima ni kitu kienye kimesimama mbele yako, umejiuliza nitafanya namna gani ili niepuke wala ili nitoke ndani. Na acha niongeze kuyale mafasirio yenye walimu wazuri waliopita hapa mbele katika habari za mlima. Tunajua sote mlima. Mlima Ni katika hali ya Mungu ya uumbaji, ni yeye aliyeumba milima. Mlima ni udongo inakamata inapanda juu kidogo. Na walimu wengine walisema ya kwamba mlima ni kila shida, kila tatizo, magonjwa, ukosefu ya hiki na hiki na hiki na hiki. Tunaongeza mlima inaweza kuwa wa kupanda, inaweza kuwa mlima wa kufanya nini? Wa kushuka. Unaweza kuwa kwa mfano ulikuwa katika maisha fulani, unakulaka asubuhi, midi na magharibi, mena kufikia wakati fulani ulikuwa na uchumi ya juu sana, unajiona ukiporomoka, uchumi yako, kazi yako ya mikono inaharibika. Kama kwa leo watu wengi wamepoteza vyao. Tulikuwa tukiongea na mtu mmoja anasema ya kwamba ile mwezi wa kwanza ndio ilikuwa siku yake ya kupokea rikirimba na ilibidi aende uza parceli. Sasa wakati hii tukio ilikuya, vitu vyote vinafana kufanya nini? Kushimama. Haleluya. Inaonekana kuwa mlima ulikuwa juu, ulikuwa na kazi, leo hauna kazi. Ulikuwa uko na pesa, leo hauna pesa. Ulikuwa na afya tele, unasikia unaporomoka. Ile ni mlima, ni sehemu moja ya mlima. Acha nifasirie sasa. Tulisema ya kwamba somo letu majibu kwa swali zangu wala yangu. Tukasema hivi, watu karibuni wawili wala watatu waniambie maswali zenye tunajiuliza kaulizaka wakati tunapambana na milima. Tunajiuliza, tunasemaka aye, tunajiulizaka aye. Watu wawili kama unaweza kupatia microphone itakuwa vizuri sana. Mama Princess wakupatie micro. So hapa wako wachangamuke, ngoja kwenda PA, mimi sasa ushachangamuka.
Yeah. Sa wakati shida inakuyaka mara mingi tunazoea jiuliza
Umutia kwa kamera.
eske mijo nikiasindikiza wengine.
Aha, swali ya kwanza eske mkiswali njoni. Je, nilikuyaka sindikiza wengine? Multimedia muandike zile ma question zote muziandike. Ni mimi nilikuya sindikiza wengine? Ile ni swali ya kwanza. Swali nyingine tunajiuliza Mama Mado.
Wakati shida inafika tunajiulizaka juu ya nini mie tu?
Aha, juu ya nini mie tu? Mara hii ni kaoneo. Mara Mungu hapana. Nani mwingine? Baba wao wasemaje yuko na hekima au yuko abawe kama abakuacha ratio. Okay, mama mapendo.
Wakati shida inakuyaka tunakuwa najiuliza kweli hii shida itaishaka?
Très bien. Kweli hii shida itaishaka. Mnachangia somo bien sana. Nani mwingine? Mama mkwe pale.
Wakati shida inafikaka tunajiulizaka, mie nilifanyiziaka Mungu nini juu mimi hivi nilikuwa napata?
Très bien. Mie nilifaniziaka Mungu nini? Mapo. Baba pao basemaki. Batambuka na tension.
Sani mie
Tia mikro kwa kinywa tukusikie bia waemu.
sani shida inatupata. Ni ile swali nasema hivi kabisa Mungu ananijua.
Aha. Aha. Très bien. Est-ce que Mungu ananijua? Est-ce que mimi najulikana na Mungu? Gra, mikro iko yako ni ya Mungu. Pani ya patia watu. Mikro ya Yesu hili.
Tena ingine wakati shida inapata mtu, mtu anajiulizaka kama ni zambi, mbona nishatubu?
Très bien. Mbona sijajitakasa baba? Nimejitakasa baba. Nimeona na mchungaji. Nimetengeneza Mungu. Bwana, wewe unavuviwa wa? Tutabariki mariage yako itakuwa bien. Haleluya. Unapata jibu ya bien. Nani mwingine? Baba pao washakatala. Mamu, baba mnitie moyo wa ego. Nyie mko bien. Baba pao ndiko watu wa mahekima. Abakuacha rasio leo.
Kama vile sasa shida inanipataka najiuliza akose Mungu wa kwake.
Très bien. Akose Mungu akuwake. Ndio maswali maswali. Nani mwingine? Oh, mama papi.
Jina yake ndio nani unamtaka mama nani? Mama Tosha. Mama Nyota. Sema waego.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mie nilipatwa na shida, nikaambia niko na Mungu wangu.
Wewe sema uko na Mungu wako.
Nikaambia na nilipe miguu wangu.
Alipe mgulu. Tushangilie Bwana. Haleluya. Nani mwingine? Jikaka. Ah, unachomola kwa papako haya. Tushangilie ule papa.
Mara mingi tunapata shida sie bapapa, tunaangalia shida yenye tunapata iko kiwango, iko yule ya kiwango ya maisha tunaishi.
Aha.
Tunajiuliza, eske hii shida ndaiweza kweli?
Kweli ndaiweza kabisa na hii mshahara kama ya sekanti ndaiweza vraiment. Oui papa Jo.
Shida ikikuja, mara nyingine sisi wababa tunasema ça va passer.
Itapita. Itapita. Merci beaucoup. Jikaka na wewe sema.
Mara mingi wakati shida inakuyaka, mimi najiulizaka ilitokea wapi,
Ah. Ilitokea wapi?
nishikamate aye na ndaimaliza aye, na ni juu ya nini?
Nishikamate yae na naimaliza yae. Na ni juu ya nini tu sie tu. Très bien. Nani mwingine? Tuweze ishie hapa. Huku hakuna. Tuishie hapa. Ongeza mtumishi.
Juu ya nini mimi naomba sana, niko mtumishi natumikia sana,
Très bien. Aha.
shida inanikamata hivi. Juu ya nini huyu jirani mwenye uko nafanya désordre, yeye anaendelee?
Na ni mpagani. Yo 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 yo. Uko na gereza kwa ikala kwa madhabahu kabisa. Ay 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 ay. Unavuviwa kweli. Huyu ni mpagani, aombaki hata. Mevi yake vinafanana ku nini? Kuendelea. Si ni maswali zile? Je, mwanajiuliza hivi amefanya dhambi? Ayafanya dhambi. Je, zile mashida kutupata ile maswali maswali, acha nikwambie hivi. Zile shida kukupata, aha, Mungu akubariki service multimedia. Hivi ndio vinakuwaka. Je, ni mimi nilifanya hivi? Papa kizo tusomee hapa Kiswahili juu inaweza nikoroga kidogo.
Je, ni mimi nilikuja sindikiza wengine?
Je, ni mimi nilikuja sindikiza wengine?
Ya pili, juu ya nini mimi tu?
Aha. Juu ya nini mimi tu? Aha.
Ya tatu, je, hii shida itaishaka?
Ah. Je, hii shida itaishaka?
Mimi nilifanyiziaka Mungu nini?
Maraba Mungu, Mungu. Sie tu njoo, sie tu.
Je, Mungu ananijua?
Je, Mungu ananijua? Anakujua ndugu.
Kama ni zambi, mbona nishaka jitakasa?
Mimi najitakasaka takasaka, jua nini tena?
Inawezekana Mungu hakuwake.
Inawezekana Mungu hakuwaka wala lisinziaka shaka voyager.
Kweli nitaweza
Kweli nitaweza.
na hili litapita.
Je, itapita tu.
Ilitoka wapi?
Ilitoka mbona ilikuwa tatu bien?
Nijikamate namna gani?
Sasa ndafaa sasa aye.
Nifanye nini?
Aha.
Kwa nini wapagani wanaendelea lakini sisi tuko pale pale?
Kwa nini wapagani wanaendelea wasiokuwa na Mungu, abaombake, abatowake, wanavutaka, wanafanyaka vyote? Mebiko na fanana kuendelea. Mesie tunajima vya mingi, tunajisakrifie. Bwana, mimi najitoaka, mimi nafungaka. Majibu kwa swali yangu, wala majibu wala jibu kwa swali yangu ni nini? Shukurani peke yake. Kulingana zile maswali zote tumejiuliza, jibu ni moja: Mungu asante. Haleluya. Na mimi naongeza kusema hivi, ujue katika maisha yako wakakufundisha kusema ya kwamba katika maisha yako hautapambana na shida, wanakudanganya. Yeyote atakuambia katika maisha yako ya kila siku hautapambana na shida, anakudanganya. Shida ni sherti zitokee katika maisha yetu. Ni kweli tujiulize ulize mambo mengi. Mubaya katika hali yetu ya kujiuliza ni kumkufuru Mungu. Na ninapoongea habari za shukurani wala action de grace, Unajua kunakuwa matendo ngapi ya mwili? Matendo ngapi ya mwili? Matendo ya mwili inakuwa ngapi? Bon, mimi na changer. Mimi naanza kwa roho. Tunda la roho inakuwa ngapi? Na waka 14. Inakuwa kenda. Na tunda za mwili zinakuwa ngapi? He? Amuiwe. Bale nilibatiza hapa sasa hivi viko wapi? Bale be tulifundisha mafundisho ya ubatizo viko wapi? Ibasha jiviche siko na baona ta basi. Ningelisheta mmoja hapa. Matunda ya mwili ziko 10 na ngapi? 15. Wizi, uchawi, usuda, kulewa, hii ma excès de table zote ziko 10 na ngapi? 15. Na zile zote sisi wote hapa kila mtu iko nayo. Menye natuma zisiripuke musie ni ile tulimkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Alafu matunda wala tunda za Roho zimekaa ndani mwetu, zinamiliki maisha yetu, tunaonekana kuwa wana wa Mungu, tunakuwa na usemi tofauti, kwa maana maandiko yanasema ya kwamba yule aliyekuwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Ya kale njo nini? Njo ile matunda ya nini? Ya mwili. Na mambo yote yamekuwa mapya. Na ukajumlisha, unakamata matunda ya mwili, matunda ya roho inakuwa 20 na ngapi? 24. Njo inakuwa wazee 24 wanaketi kwenye miguu ya Bwana. Wewe na akili yako, wewe na utakatifu wako, unauchanga pamoja, unaleta shukurani kwa Mungu. Mungu aksante, sina vya kujiuliza, iko kawaida kupitia kipindi. Maneno moja tu natambua ni aksante. Haleluya. Na katika usemi ya kila leo anasema hivi, aksante ilimalizaka matunda ya wanani? Ya wapadiri. Mungu anapenda kila leo tuoneshe mbele yake kama sisi tuna dépendre totalement de lui. Ukapenda uanze jigombana gombana ko utashindwa. Acha nikuelezee kusema ya kwamba mulima ni kawaida, shida ni kawaida. Tukakufundisha kinyume ya hii tunakudanganya. Me habari njema ni kwamba pamoja na ile mlima, pamoja na vipindi, hatutavipita si wenyewe, sisi wenyewe hapana. On ne va pas traverser des moments difficiles seuls. La bonne nouvelle, c'est laquelle? On va traverser les moments difficiles avec Dieu. Hallelujah. Zile wakati ngumu tutazivuka pamoja na Mungu. Kama nitakuwa na niseme lugha ya Kizungu, avec une odeur de sainteté, avec équipe ya multimedia, muniwekee zile mapicha za milima kwenye ubao. Unajua, Mungu abariki wazee wetu kwa maono ya kutumia hii mavifaa, hii maruninga inatusaidia, inakuwa kama materiel didactique. Papa Baraka, kama tuko pamoja na Papa Msoshi, muniwekee zile mapicha. Angalisha kadogo mtumishi. Aha, hapo ni sawa. Ile ni njozi. Mulugha ya Kizungu tunaita couple. Hii picha ninaitumia kuonesha kusema ya kwamba inaweza fika wakati fulani katika maisha ya wanandoa tunapitia mlima, mlima hawaikimbiake, mlima hawaievitake, me mlima utaupanda pamoja na nani? Pamoja na Mungu. Haleluya. Inaweza fika katika maisha ya kila siku, wewe na mume wako mnafikia wakati vipindi fulani vitu vinakatala, unajiuliza mingi wewe na mume wako mko napanda katika jua kali, hapana tosha ndugu, mimi napenda ile video ile la vala, hapana tosha. Munapitia wakati ngumu sana, unawako walianzia mlima, biko napanda, biko napanda, biko napanda, biko napanda, biko napanda, biko napanda. Et j'aime langage ya mama, usitoshe ile image pale, muiangalie bakie mkichwa. Sisi walimu wa shule ya Jumapili wanasema hivi, sisemi kama uko mtoto, mtoto usikia 90% na vile vyenye aliona, aligusa, alinusa, alikula avec les organes de quoi? Les organes de sens. Pamoja na macho utaelewa, unaweza kusahau mambo mengine yote, utakumbuka kusema ya kwamba milima tunaopambana nayo na maswali tunaojiuliza kila leo Katika njozi yetu, katika couple, katika maisha ya ndoa, uelewe kusema ya kwamba ni safari yenye mko nafanya, mko napanda, na tunasema ku jeunesse rendez-vous au sommet. Tutafika tu kule juu, tutavuka. Mungu atasaidia katika hali ya upangai, sie tu amwenee munyumba. Juu mtu apite, mnakamata meza mnanyangula yulu. Papa kama wanafunga etirete biko musalo banasikia boucle ya sentire. Ile vipindi biko binakuwaka. Biko mnakula mushibe. Na mwi vita. Je me pose la question, babebe bangu wanakuwaka eh. Sa chakula iko mfuko wa mchele kama iko pale, hata babembeleze aye abakulaki. Sa tu inaisha. Bapeti wanafungula apeti. Kapeti kama kidogo anapiga debule. Anasema petit weye. Bule mbili weye. Hapana petit. Bule weye. Mtuongezee. Sasa wewe papa unakula na sema baba mama mtupige sema papa kwa mikono, mtupige kwa mikono. Sema papa ni wanazungumzia habari za couple sasa mnapita vipindi vya nguvu. Inafika wakati fulani sema papa wanakutilia chakula. Unajirasure, ushasikia maplate kwa mshambre. Papa approche à table. Papa approche à table. Ushasikia kule, mesi kushiba hata, mesi kushiba hata, mtia chakula kidogo. Ushasikia zile maplate. Utakula bien. Unaona banakutilia de minofu unafaa tu sambla. Unakula moja nyingine unaacha, unaangalia de bule. Papa wa mzuri anafungula kwa mkibakuli, anaangalia bule ni ngapi. Hapana maliza yote ndugu. Utacreate ma problème na mapeti. Siku moja watakuzolaka. Wala matetitese zitaanza munyumba wewe ilitoka wapi? A partir ya chakula. Haleluya. Tunapopitia ile kipindi, omba Mungu, omba Mungu. Ni vinafikaka, vinafikaka, vinafikaka. Haleluya. Na mwi kipindi wakati le 27 bilikuwa ngizi bilikuwa, nilikuwa ndugu Shale kama iko ndani iko shahidi. Nilitoka naye mtu mwaka niita, ilikuwa le 27 le 28 ile. Le 27 kwa moya kutembea, le 27 nikutana na ndugu Shale. Yeye kule kwao bwanake na Marguerite, kule kwao ilikuwa ligne de front. Mtu mmoja akanipigia tu simu. Asema hivi, niko na 10,000 francs mwa kia ikamata. Nilitoka hapa na migulu himbi mpaka kule SSLK. Niko nakimbilia 10,000 francs. Je mimi najua sasa tutalamuka. Moi j'ai faim, moi je pas rassasié, moi j'ai faim. Hawa wayone wenu ya mavita, hawayo vile. Hawayue. Ndio sie kama njozi, sie kama couple, ayons le temps de prier ensemble. Bibi na bwana mnaomba kwa pamoja. Vinafikaka bibi yangu. Baba mama anapenda jivunishia sema au nyoa anakuwa na uvumilivu. Baba Sostene, mimi nakuvumilia sana. Tutoka mbali Baba Sostene. Maana Baba Sostene yeye kuvumilia yake. Wewe tu ndio unamvumilia. Je tunaanza barikiwa kama Baba Sostene kama nisikize. Anaweza kwa kuomba na kia nani? Haiko wewe ni Baba Sostene mwingine. Mimi nakuvumilia, baba mama anajivunishia uvumilivu. Kila uvumilivu iko na malimite. Juko mumwili. Haleluya. Kumbe ngizo unanivumilia, kia tuombe pamoja. Vitakamata bibi yangu, tupige magoti, tuombe, nivumilie, nivumilie bibi yangu, vitakuwa bien, kesho tutacheka, kesho tutacheka. Pita kwa image nyingine tuende biogra. Haleluya. Pita image nyingine ya pili. Très bien. Boy sione bien wa. Niko na zangu hapa. Na lazima mtaona. Aha. Ah, yangu ndio nazimika. Ile image ni kusema ya kwamba, excusez. Ni kusema ule ndugu iko napanda mlima na kwa wakati fulani alikuwa akitegemea kitu fulani kinakatika. Mungazi utusaidia sisi kama watoto wa Mungu kupanda nafasi fulani. Ndio na habari njema niliyokuja nayo asubuhi leo kusema ya kwamba pale pembeni Mungu atatuma malaika yake. Nilikosa foto ya malaika pale. Atatuma malaika yake aunganishe ile mungazi, uendelee safari yako na rendezvous wapi? Osome. Haleluya. Kuna kuwa wakati fulani katika maisha yetu vitu vinakatika. Sasa hivi tulisema pale kwa maswali. Nimefanyizia Mungu Nini? Meujua ya kwamba kuko mkono wa Bwana, ukaangalia ule ndugu haiko naona ile mkono. Me Mungu katika siri iko natumika. Katika siri Mungu iko natenda. Katika siri Mungu atakutilia mungazi na utafika. Haleluya. Unashangilia dhaifu dhaifu. Haleluya. Mungu atakusaidia. Mlima wa ikimbi yake utapanda tu polepole, ndapanda tu, niko na Mungu, niko na assurance. Ndio maana saa ya louange ya adoration ni saa ya wale wachaguliwa wa Mungu. Tutarukaruka sie, tutacheza kwa maana tunajua ya kwamba hatuna makimbilio yengine, hatuna plan B, tuko na unique plan inaitwa Yesu Kristo. Pita kufoto nyingine twende mbio. Mimi naona unapenda muda wako. Pita kufoto nyingine, ni za mingi mingi tu, mimi afuta maliza zile mafoto. Mungu awabariki sana. Tutazame uko mbele. La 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 la. Mniimbie kwa kanyimbo tu nani moyo.
Tutazame tu asubuhi inakuja, tuamini
Wetu atafanya kazi yake. Woo! Hallelujah.
shetani kumiliki nchi,
Woo!
tutashinda tukio,
Hallelujah. Hallelujah.
Mungu atatusikia.
Tutashinda tukiomba. Hallelujah. Bale bandugu biko na maprobleme sa weye, biko na makestio question. Ona ngizi wanaregea weye. Ona ngizi wanachoka. Me biko napanda mulima. Biko napanda mulima. Biko napanda mulima. Malgré biko na mizigo, malgré maprobleme. Si bado biko na masakoshi kwa kumugongo kama sione bie. Tuko napanda tu, tuko napanda. Tutafika rendezvous wapi? Mpaka baraka yangu niziishi, nizivume amo. Haleluya. Na hapana ya mabwivu, sasa mwingine anabarikiwa, sikia bie. Yuso unabarikiwa kwa yeye asirikake. Na hapana kupatiana masumo mamulonge hapana. Sasa mwingine anabarikiwa na wewe na sikia bie. Amen. Sasa iko navumilia wewe hauko. Sasa iko nakula ashibe wewe hauko. Bibi yangu akaniuliza sasa hivi na tutakuwa nakula hii, nikamwambia tutakuwa nakula tu. Entre temps tutakuwa nakula tu na bapeti apeti nafanya nini? Inafunguka. Tulipata pata hapa matracte, muze mabunga, muze mabunga. Nikasema hivi, unaweza uza bunga na unimaliza na abata kamata. Kisha siku inaisha ndio wanakamata. Sasa utakula nini? Kumbe kuwa mtu wa imani. Haleluya. Bikakuya tutakula tu. Na niko na mimi nakutabiria sai. Haleluya. Sio ya mablagi hapa, mimi nakutabiria. Mwako msona kosa mo chakula. Mimi nauliza hivi, depuis le 27 janvier mpaka leo kuko mtu mashalala njala. Apare vile benye mlenda kamata, apare hapana, sasa vile bilishaka. Ushalala njala. Niliambia mtu mmoja hivi sema ndugu, hautakuwa nalala njala. Ah, vya kulala njala vilikuwa vya zamani. Sina papa Janvier na wazee wengine tulala njala. Sasa wale zamani zamani zamani. Mnafika bie mnaangaliana. Unafika kumbe mafika unafungula hivi rido ya kikwemu unaangalia. Hakuna kina wako. Asubuhi asubuhi wanalamkia kumule kwenda lokota miogo. Zamani tulikuwa na matumbu saba bose. Kumbe ni bilulu vya mtumbu. Ula petit kapetika hivi, kapeti patron kiko na grand tumbo ndire ni bose iko na manyumba humu vile. Kumbe ni bilulu vya mtumbu. Sasa mimi nakutabiria zaidi ya kutokulala njala. Inafika wakati fulani atukulala njala metulikula vya tupendi. Nao ni form nyingine ya kulala njala. Inafika wakati fulani mke wangu ananiambia hivi hatuna vya kukula. Mimi namuuliza, "Eske uko siri hatuna vya kukula?" Amesema ndio hatuna vya kukula. Mimi napoze kesho, hatuna maragi, ndio. Hatuna mchele, ndio. Sasa haiko chakula. Asebo ile ya mbili mbili, ya unatoka mwiki bakulu unaenda mwiki unarudia na mwiki nyingine. Haleluya. Asa ile ndio hatuna. Mungu akusaidie mpendwa. Unapopanda mlima rudisha mtumishi.
Unapopanda mlima ujue ya kwamba leo Mungu aliruhusu vikue hivi. Baba, mimi nasema tu nini? Asante. Kesho Mungu atafungula njia. Leta ingine image tuende mbio. Haleluya. Mbio mbio mtumishi, leta ingine. Aha. Ule ni mpelelezi ule wa rouge. Inawezekana alipanda mbele mlima. Inawezekana alipitia kipindi kingine. Inawezekana alikuwa kama mumakisa we na mie. Alikuwa na kamshahara ka kidogo. Akakiambia niseme Kiswahili ya Goma, bajo muvene huku yulu kuko vitu. Mukuye munifate, niko na kimbia, niko na mufata. Haleluya. Mungu aweke kwenye njia yako, watu watakusaidia wakuoneshe njia. Kuko maswali tunajiuliza, tunajipoze makesio za mingi juu tu ya kukosa mtu mwenye Mungu ataweka kwenye njia yako. Ndugu Mwavi akatupatia ushuhuda, ni kama kawaida, na mimi nakuwa na sikitiko kuona ya kwamba au yake kumaombi yetu ya hapa ya jeudi. Na katika kanisa yao walikuwa na desturi ya siku ya tatu banaitaka yo mercredi solution, mercredi réponse. Na alafu biko naomba wakati fulani, omba kwa sauti. Hello. Hello. Kwa wakati fulani omba kwa nini? Ule papa alikuwa na shida kama ya $200 ili alipie mtoto yake mafrais ya dépôt ya mémoire na mtoto wake afe nini? A défendre. Na kuko wapapa wengine wawili biko naomba nao mule, nabo biko na mahitaji zabo, makontenere zabo zitatoka Mombasa, ifo zikuye za kutoka Dar es Salaam, biko ni ba grand commerçant, biko na manyumba kushoto na kuume, nao biko naomba Mungu ukingo juu ya mali yao. Alafu kwenye maombi biko ule mapeko naomba sana na sauti, Mungu Baba, Mungu Baba, Papa. Na fie wake alimwambia kesho njo date limite ya kuremettre zile $200 juu ya apate kunani, apate kudefendre. Na kama hapana ile $200, manake année académique yake banafanya nini? Baneanile juu ilikuwa mu deuxième session. Iko naomba papa mule mu prière, baba, baba, papa, mimi nakosa $200, mtoto wangu batamfukuza, nakosa $200. Bala baba bakalamuka mu maombi, bakashtuka, bakangaliana. Unaona unapiga magoti, wasikia mtu anaomba vimwa vimwa hivi. Hivi ni nini? Baba, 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 anajiviringa viringa pale. Siseme na wewe jiviringe kama haiko inspiré, ato jiviringe ae. Utakulia bugali sabuni. Haleluya. Sikwambia se papa Trésor alisema tukona jiviringa viringa basikie. Utalumiaka. Alafu akaanza omba baba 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 baba, si mimi nakutumikiaga na makamasi na mtoka bala baba wawili balikuwa magoti bakaacha kwanza. Bakaangalia we, azunguruke huko azunguruke huko. Sasa maombi iliisha, bakamuita. Papa, tulikuona uko naomba omba. Na maombi ilikuwa hata yaisha. Bakasema huyu mtu atasumbua Mungu. Haleluya. Bakarefleshire sawa watu, ase huyu mtu atasumbua Mungu. Tumtoshe hapa. Juu ataderanger Mungu atena serike Mungu atatusikie. Tumtoshe hapa. Bakaitana ewa kwa bakavala ma. Ndio maana na kumaombi kwa nako na shosete ya itoboke, nao ni lazima. Bakavala viatu bakaenda pembeni. Sasa huyu papa iko nalia $200. Tumfea eh. Est-ce que hitaji tu, atusi kama tu hitaji tu sie wawili tu tumalize hii dossier. Bakamwita mbele, papa kuya. Kuya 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 kuya. Okay, wewe utapana ngapi? Mimi napana desa. Na wewe ngapi? Na wewe desa. Atutoke hapo. Alikuwa analia ngapi? Amepata ngapi? Okay, papa, tunashukuru Mungu sana na tuliona ile maombi yako Mungu ameyasikia na ameyajibu. Kapesa ndogo kako hapa ukamate uende maliza ya masomo ya mtoto. Baba nashukuru, nashukuru. Pale pale umikeka kashite. Pa! Baba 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 baba. Sasa Mungu akupatie watu wa vile.
Akupatie rusha ile photographe. Akuoneshe mtu mwatakuwa mbele. Hapana makonsei ndio tunashukuru sana. Uko mtaalamu makonsei pana sasa. Sawa? Unayabu nyumba, unayabu nyumba, unayabu nyumba, pana sasa. Na Mungu abarikiwe sana bazee wetu wa mwi kanisa, bazazi yangu. Je vais pas citer les noms. Mungu awabariki sana kule kwenye Mungu. Il y a des gens qui ont les soucis. Banakutumika ako. Mu français ndio banakutumika ako, il travaille desi. Alléluia. Banakutumika ako na wewe kuwa mtu uende mbele, kabata ngata na wewe uende mbele, uende shigombana ako, uende shinda na wengine. Kuko mulima yengine, kuko watu wengine biko na haja babakamate. Biko na haja ya watu ya kuwasukuma. Biko na haja ya watu ya kuwatupa birikani. Haleluya. Foto nyingine gani tumalize? Tunaona hiyo pale pale biko na kokotana. Na baraka katika familia haiko tu bien mtu mwanjo abarikiwe, haiko bien. Haiko tu bien mtu mwanjo akuwe boss mfamilia, haiko bien. Tutakuloga. Tutakusumbua. Haleluya. Tukokote kokote. Na sio utuzale. Zala wengine mko babose wa mingi mfamie. Itakuwa problème ya $100 20 20 tunaimaliza. Mikofa mnafanya réunion juu ya $100 na mnagombana. Wewe mu $100 kwa 5000. Sasa tuna na njogra. Yenye gra mfamie wanaita 5000. Tutaonyesha nani 320 leo $100 ngapi? 320,000. Tutaeneza wakati gasoro hapana 5000. Inaomba tuka iko sawa hawa wa multimedia iko sawa iko na maconflit pale. Tukamatane, tupande sie wote tuko enda kule mbele, twende twende twende. Papa Janvier, tukamatane. Tuzalane. La moisson tuzalane. Ona sasa. Unaona ma conflit. Haleluya. Shetani anajua niko nasema hapa, mimi nafuta gusa kwenye upende bagusi. Niliambia bandugu wa Muselile, haiko bien. Mchele, mfuko wa mchele ya Tanzania harufu ikumalizike amo we peke sasa serumu. Gabula na wengine, usione mtu anasape hapana. Usione mtu anaangara hapana. Iko seko tu bien. Eske nilikula? Tugabule gabule kidogo kidogo tukokotana. Sio kwa kingine photo, sio kwa photo nyingine. Sio kama njoo zote zile. Ingine ile, aha. Ule yeye alijigombana kwa yeye peke. Mwile kanisa wanasemanaka. Famille yetu mimi si comprendra que si mie famille yetu mimi si akwake upendo 4 heures, akwake upendo. Kila mtu kwa mbi yake. Sawa. C'est vrai unapata coupe. Umesaidia nani? Amepanda maescalier, c'est bien, mais umesaidia nani? Sio kama wengine kama tunamaliza. Je conclus en disant ceci. Et c'est là où je vais toucher l'histoire de Joseph. Ngoja ni vérifier hapa kwangu. Ingine iko. Aha. Ah, ngoja ni vérifier ni yoga zinaisha. Kumbe zilikuwa tu za mingi wa. Mungu abariki ndugu Christophe kwa kuniimprimer mavitu. Unafaa bien. Voilà, ile ilikuwa last picture, ilikuwa picha ya mwisho. Ni kusema katika hali ya uchumba wa dada. Wadada, hello. Hello. Katika maisha, tunaona Mungu naye anasema that is good. C'est bien. Tunasaidiana, wewe ule ni fitiri wana yako. Fitiri baba watoto yako ule. Inabidi wewe garso kuwe na akili ya kumuinua mke wako ingawapo udhaifu. Kwa maana maandiko nasema ya kwamba haiko mie, wanawake ni viumbe vinini vidhaifu. Miongoni ya ile, kama wewe Mungu amekupatia kazi, Tafuta ta tomate pale mbele ya mlango, bibi yako naye akona vifanya. Haleluya. Na ni jukumu yetu sisi kama wababa, tangu Agano la Kale, tangu mwanzo, sisi ni jukumu letu sisi kama wababa kulitunza na kulisha familia. Kinyume ya ile, usilalamike sasa atakusema munyumba. Mawazo ya Mungu tangu Adamu na Eva waliasi ni mwanaume kumlisha mwanamke. Ile ni maandiko, sio mimi. Mawazo ya Mungu wala ya kibibilia, mawazo ya Mungu ni mwanaume kushughulikia familia na kulitunza. Na panakuwa baraka wakati wewe unamsaidia mwenziwe kupanda mbele. Kumsaidia sio tu kipesa, kiakili, kumsaidia aongezeke katika kumjua Mungu. Mungu akubariki sana mtumishi Baraka na Papa Msoshi kule juu. Kwa mwisho tunataka kusema hivi. Kwenye mtumishi Patrick alisoma usomi mzuri. Kwa ruhusa ya wazee wangu nitaonesha mfano hapa kwa dakika karibuni 5 na nitakuwa nikimaliza. Mnaniruhusu pengine nishukie hapa chini. Mungu awabariki sana mzee Andre, mzee Janvier na Papa Patrick mlikeshea kesha na wazee wengine wote waliokeshea hii majengo ya hapa. Mtumishi Patrick alisoma katika Mwanzo 37, alituambia hivi, kama unaweza rudilia ile usomi na nimalize somo langu. Pardon d'avoir pris beaucoup de temps comme ça, je m'excuse beaucoup, je n'aime pas prendre beaucoup de temps. Basi. Genèse chapitre 37 verset 20. Tusome pale na ile nani, ndaisema mbio mbio. Soma tu ile moja yenye tutasema mkupita. Tumalize mbio. Mwanzo
Mwanzo sura yake ya 37:20. Basi kujeni tumuue na tumtupe ndani ya moja la birika,
tumtupe katika moja ya birika,
na tutasema nyama ya mwitu amemkula,
tutasema nyama ya mwitu amemkula.
na tutaona nini itakayokuwa ya ndoto zake. Amen.
Amen. Tulisema somo yetu ya siku ya leo, jibu kwa maswali yangu. Tukasema jibu ni shukrani. Nimelomba ruhusa kwa wazee, kwa maana katika utaratibu sio vizuri kushuka kwenye madhabahu na au kusema. Tunasema ya kwamba ninachukua hizi hatua, hizi marshe hapa ndio kwenye Mungu wetu iko. Hapa ndio kwenye unatarajia kupata majibu. Kwa nini? Kwa maswali zako. Hatua ya kwanza tunasema ya kwamba sio kama kuna ile mtumishi Baraka. Hatua ya kwanza ya kupanda hapa tunasema ya kwamba c'est l'innocence. Les trois pieds d'action de grâce. Merci. Ya kwanza ni innocence. Ili ufanyizie Mungu action de grâce ya mzuri, shukurani ya mzuri, ndani mwako msikuwe hali ya kufanya nini? Ya kujihukumu. Ukuwe hauna hatia. Ndio mguu wa kwanza. Ya pili, tutilie pale mpendo, umtegemee Mungu, la confiance en Dieu. Ya tatu ndugu, ya tatu ni utendaji wa Mungu ndani ya maisha yako, l'intervention de Dieu dans ta vie. Naongea hivi ili umletee Mungu shukurani, panakuwa hatua tatu ya kufanya. Hatua ya kwanza ni wewe ndani mwako msikuwamo kitu ya kukuhukumu kama hali ya dhambi. Ndani mwako msikuwe kitu ya kukuhukumu kama umekosea kitu fulani. Wandugu wengi, sio kama Maître Antoine yuko hapa, niona Maître Antoine hapa. Sie tunaotumia katika hali ya sheria, kumbe niliona watu wengi kumbe wananipendaka. Nikashukuru Mungu. Kila yeyote niliyekutana, ukiangalia hapa Goma, au yakimbia, ukiangalia hapa Goma, mimi ndio niko natafuta. Nikasema bo, sijireproche kitu. Siyakula kitu kia mtu. Maître Antoine yuko pale, kuko watu wenye Aliko prêt, papa jamais anajua habari za majustice. Iko prêt kufanya ubaya. Niko na mtu mmoja alikuwa nouveau magistrat. Anakuambia hivi, mui semaine niko na besoin nipate $1000. Maanake mulugha nyingine hii semaine ndafunga watu. Atatosha wapi? Maanake hao fetu wakosa mutie mle ndani. Hao fetu wakosa mutie ndani. Na ndio maana sisi tunatumika mu domaine ya sheria, ile ilifika kwa wakati fulani tumesema aussi merci. Ça peut paraître un peu bizarre, mais merci. Inafundisha watu wengi sana kukua wapole na kujua kuishi na watu. Haleluya. Ile kujipandisha pandisha. Mie niko mtoto wa Manyema, akutoke boy. Mie tate alisemaka, baba alisemaka. Hapana vile frère. Hapana vile, kwa mpole. Chama papa Janvier, kwa mpole. Kwa mpole. Be humble. Kitu kia kwanza, sijihukumu, sijiculpabilize, sikukula kia mtu. Papa Jive haiko hapa. Ule avocat mwenye alimsumbua, mtu anajima, ameingia marikirimba, amejigombana ako, anauza ka parcelle kake. Kesho pomba mwavi anatoka tu. Mimi napenda nikunyanganye. La justice de Dieu inakuwaka. Na banamtupa ndani. Nashukuru wazee wote, sie wote pale kubashiriana na Papa Patrick, tukaenda pale ku parquet, tukayala pale makelele makelele, mtumishi Jive wakamfungula. Leo ule avocat iko radié, haezi tena exercer kazi ya avocat. Unajua jua nini? Aliendaka tena mu madossier zengine bakamfukuza, toka toka mchafu. Hivi iko na kalakala mu maquartier, iko na kunywa na ile machafu ya panya. Haleluya. La culpabilité, usikuwa na culpabilité. Kitu kia pili, Waingereza wanasema kwamba to trust God, kumtegemea Mungu, mets ta confiance en Dieu. Mungu mtegemee, ndio mtakuwa mo shukurani. Na ya tatu, acha Mungu ashitetee. Acha relation zako zikome, ngoya intervention ya Mungu. Haleluya. Ndio maana tulisoma pale bandugu yake na Yusufu wakamkamata wakamtupa ndani ya shimo. Ana mbele ana nyuma, ana kushoto ana kuume, isiko tu moya. Ndio maana mwimbaji anasema kwamba nitatazama juu, kwenye msaada wangu utatoka. Msaada wangu hatatoka kwa mtu, msaada wangu utatoka kwa Bwana, yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Acha nikwambia kwamba hata milango ya kushoto ifungwe, ya mbele na ya nyuma, kunakuwa mlango mmoja ya juu kingali wazi. Mbingu zitasema, Mungu atakutetea, Mungu atakufariji, Mungu atakusaidia. Na hii nayo itafanya nini? Itapita. Tutashuhudia. Shida yako na yangu, tuwategemea muyomba, tuwategemea marelation, tuwategemea ile frango ungali naweka. Na leo hii mnaweka tu mafranga sasa hamtajua yake. Ndio mnaweza kuya. Unashtuka na panye na iluma. Wale inapata baridi kule kuna vikiaka. Haleluya. Ninamaliza na yeye mfano, padiri mmoja hivi akaona njaa inapita kwenye mgini yabo, akaambiaka kwenye parokia ya kwake alikuwa akikusanyisha Wakristo 2000. Mtu mmoja akamate calculatrice. Walikuwa wakipitia wakati ngumu sana, na kwenye ibada ya ibada basi ndio ibada ya nini zile zao misa, voilà Kiswahili, misa ya kwanza, misa ya pili, akajumulisha washiriki wote wa kanisa, alikuwa anapata karibuni washiriki 2000. Akamwambia hivi, mwisho ya mwezi kila Mkristo atakaa na liai. Hii operation tuifanye huko na masomo. Operation liai na bebe archi unakaa na liai. Bakaleta bale wa Kristo, wakaleta kila mtu. Tena ilikuwa mu village banafugaka. Maana hautauza. Bakaleta mayai mayai mayai. 2000 mayai divisé par plaquette, mnakuwa mayai ngapi? Mnakuwa mo 30. Alors mnifanizie 2000 divisé par 30. Itatupatia ngapi? 6 6 6. La plaquette mama mayai ni ngapi? 10 000. Multiplié par ile 10 000 tutapata ngapi? Ah, machiffres za mbaya hii. Ok. Divisé par 3200 dollars.
Mumablage tu akasema kukila misa, hapana, mukila siku ya Mungu tutakuwa na kila mtu nalia hii tukwe na gabula. Tunakuwa naleta hapa. Bakafanya ndio nataka kimomo wala ile nani depo ya kanisa ndio nataka kama ndio kimua bakakuwa tia mle mkimua. Batu bakafanya mwana bakafungula projet département bakuishimamia. Batu wakokia rangura mama yai ikawasaidia na Bakristo wengine walikuwa na mashida mashida ya kutunziwa, tumbo ishavimba, miguu ishavimba, kapetika kidogo kwa saka patro machafu ya mingi mingi sana kwa shorokoro bwaki, haiko hata bose meko na tumbu. Vile vyote. Ile yote ni mauvuvio wakati tunapanda mlima tuelewe Mungu anapenda nini. Haleluya. Samahani sana kuchukua muda mrefu. Majibu kwa maswali yangu. Mungu atatuma malaika, tumesoma katika Danieli, atatuma malaika yake ataleta jibu wakati usiozania. Na katika Ayubu 33 Mungu akamtumia anapopita vipindi vikali, Mungu akamtumia majibu. Mungu atubariki. Amen.